Vijana katika kaunti ya Busia wanawataka wanaowania viti mbalimbali vya kisiasa kuhakikisha kuwa wananchi katika kaunti hiyo wanapata maji safi. Wakazi wa kaunti hiyo wamekuwa wakitaabika kutokana na uhaba wa maji huku wakigharamika sana kununua bidhaa hiyo inayofaa kusambazwa na serikali ya kaunti. Jane Cherotich anaarifu.
Baadhi ya vijana wa vuguvugu la Bunge la Vijana kaunti ya Busia wanalalamika kuwa licha ya sekta ya maji kugatuliwa, idadi kubwa ya wenyeji kaunti hiyo wanataabika kupata maji safi, huku mifereji ikikauka kwa zaidi ya mwezi mmoja, hali ambayo inaathiri wengi wakati wa kufanya biashara. Vijana hao wamesisitiza kuwa ni jukumu lao katika kaunti hiyo kuwapiga msasa viongozi na kuwashinikiza kuwekeza katika miradi ya maji ili kuepukana na maradhi yanayosababishwa na maji yasiyo salama.
That is why the youth keep feeling that they're being done for a favor when you give them water. They're being done for a favor when you give them jobs. They're being done for favor when you call them for such a meeting. So the main gap for me is the lack of information. And so being that this is a WASH parliament, water is a basic need. Water is literally what we need for our daily, it's like a lubricant we have for our daily need.
Au viongozi wamekuwa wakichukua advantage in that wanaona ni kama wakipea vijana kitu kidogo hata haki zao huenda wasidai, kwa sababu wamepewa kitu kidogo ambacho imewafumba macho.
Viongozi wenye wanakuja mamlakani wanafaa kuhakikisha kwamba kila kijana na kila memba ya Busia County amepata maji safi ya kutumia.
Vijana hao wamesema kuwa ukosefu wa maji ni kikwazo kikubwa kwa ukuaji wa uchumi.
Imefanya economical development imekuwa chini, kwa sababu unapata kuna vijana wengine most of them wamejiajiri na some of nini hizo biashara yenyewe wanafanya inakuwa involved sana sana na maji. So kukosekana kwa maji inakuwa kizuizi cha wao kuweza kujinufaisha.
Vijana hao wamesema kuwa watahakikisha kuwa wanachagua viongozi ambao watapatia kipaumbele suala la maji.
Watu wanahangaika swala la maji, tumeona hilo ni jambo tu la kawaida, lakini kutokea leo tumeona ya kwamba kama vijana tuko na jukumu la kucheza, la kuwafuatilia kuona ya kwamba yafaa watekeleze haswa yale ahadi ambayo waliahidi wananchi wakati haswa wanaomba kura.
Na mtu haezi kuwa sawa kama hana maji ama hatuna maji nzuri ya kutumia ama maji safi ya kutumia. Utapata watu wengine wanapata na magonjwa kama kipindupindu ama typhoid.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen.